Watu wa Mungu wakishaingia kwenye mateso, yale mateso yanawaangamiza, kwa sababu watu wa Mungu hawana maarifa. Ikiwa tuko pamoja, sema haleluya. Hivyo leo ninaleta maarifa kwako, pamoja na mambo mengine ambayo unayafahamu unatakiwa kuyafanya unapokuwa ndani ya mateso ili kutoka. Usio unasahau kufanya mambo haya matatu wakati wowote unapokuwa ndani ya mateso na unataka kutoka ndani ya yale mateso. Angalia nami kitabu cha Mathayo, Mathayo 28. Kitabu cha Mathayo na sura yake ni hiyo hapo ya 28. Mathayo 28 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasoma hivi pale: hata sabato ilipokwisha na ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Na hii ni kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama watu waliokufa. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa. Nataka mtu mmoja aseme hayupo hapa. Oh, hii ni habari ya Yesu. Mimi na wewe tunajua mateso aliyopita, na baada ya mateso walimweka mahali pa uharibifu. Mahali pa uharibifu wapi? Ndani ya kaburi, na wakafunga mlango wa lile kaburi. Hosea sura yake ni ya 13 inazungumza kwa habari ya nguvu ya kaburi. Kuko wapi kuharibu kwako, e kaburi? Yako wapi mapigo yako, e mauti, na wewe kaburi uliyembeba mtu huyu? Hivyo mimi na wewe ninapofundisha fundisho hili, tukubaliane kwamba Yesu alipokaa mahali pa kaburi, na nabii Hosea anaandika anasema kaburi huwa lina uharibifu. Yesu alikuwa mahali pa uharibifu. Kama tunasikilizana, sema haleluya. Yesu alikuwa mahali pa mateso, mahali pasipofaa. Sasa tunajifunza alitokaje? Maana neno la Mungu linasema Yesu ndiye role model wetu. Yesu ni kielelezo chetu. Yaani tunapomwangalia watu tuliyemwamini, kuna vitu tunapomwangalia tunajifunza kwake. Sasa twende tukajifunze hivi yeye alipokaa mahali pa kaburi, kwani iliwezekana vipi akatoka? Na ndio hapo ujumbe wangu ulipozaliwa. Mambo matatu unaotakiwa kuyafanya ili utoke mahali pa mateso, utoke ndani ya mateso fulani unayopita. Maandiko yanakubali ya kwamba walimkamata na walimweka ndani ya kaburi. Hosea 13:14 inajibu swali kwamba mahali walipomweka sio mahali sawasawa, lakini malaika anawaambia wanawake hayupo hapa. Toa sauti yako, sema hayupo hapa. Maanake amepokonyoka mahali pa mateso, ameondoka mahali pa mateso, ametoka mahali pa kaburi, mahali ambapo nabii Hosea anasema ni mahali pa uharibifu. Yesu ameponyoka, hayupo hapa. Mambo matatu ili utoke kwenye mateso waliokuweka. Jambo la kwanza lililoonekana kwenye hiyo Mathayo 28, Yesu anatoka kwenye mateso ya kaburi. Jambo la kwanza, tamka mwenyewe kutoka kwenye mateso. Tamka, tamka wewe. Wakati wote unapokuwa ndani ya mateso fulani, jifunze kutamka. Jifunze kutamka kutoka. Jifunze kutamka kushinda mateso hayo. Jifunze kutamka ya kwamba utaondoka, utatoka kwenye mateso hayo. Ikiwa unanielewa sema haleluya.
Yani hakikisha unapokuwa ndani ya mateso fulani, unapokuwa unapitia magumu fulani, nyakati hizo upo ndani ya mateso, hakikisha unatamka kutoka. Angalia malaika alichosema. Nini kilichosababisha Yesu atoke? Mstari wa 4, na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, ninyi msiogope, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Yesu makofi kama unanielewa kitu hapo, umeona kitu.
Ameondoka kwenye kaburi, amefufuka, lakini ni kama alivyo sema. Nenda kwa watu saba, piga bega lake, muulize umesema nini juu ya mateso ulio ndani yake. Nenda kwa wengine watatu, piga bega lake, mwambie kwani umesemaje juu ya mateso haya? Ikiwa unanielewa sema haleluya. Anasema najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, na ninajua ni kwa kuwa mnajua walimweka mahali pa kaburi. Hayuko hapa, hayuko mahali pa kaburi, hayupo kwenye kansa ile tena, hayupo kwenye HIV ile tena, hayupo kwenye umaskini ule tena, kama alivyosema mwenyewe.
Kama unanielewa sema haleluya.
Kama alivyo. Hiyo namna ya kwanza ya kutoka, haijalishi umekaa kwenye jambo gani, wewe hakikisha unataka kutoka. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Daudi alipokuwa amezungukwa na Sauli, na Sauli anataka kumuua, Daudi alipokonyoka namna gani? Neno la Mungu linasema Daudi aliendelea kusema, sintakufa ila mimi nitaishi, na mishale ya Sauli ikanyamaza, Daudi akawa salama. Mambo yanaenda kama ulivyo.
Hayupo hapa. Lakini malaika ishi kusema hayuko hapa, kama mwenyewe alivyo.
Hayuko hapa kwa sababu alisema livunjeni hekalu, lakini baada ya siku tatu
linajengwa tena. Niueni nizikeni, lakini baada ya siku tatu, haijalishi niko kaburini, mimi nitaamka tena. Kama unanielewa sema haleluya.
Simama juu, nenda kwa watu watatu, mwambie tatizo lako bado haujasema. Nenda kwa wengine watatu, piga bega lake, mwambie tatizo lako hautoki kwenye mateso kwa kuwa bado haujasema. Bado kuna mtu hajaona kitu hapo. Malaika anawaambia wanawake, ninajua mmekuja kumtafuta mahali pa kaburi, lakini hayupo. Hakuishia kusema hayuko hapa, anawaonyesha kilichosababisha aponyoke, atoke, aende, ashinde mahali pa mateso alipomweka. Malaika anasema kama alivyo.
Mpaka leo bado uko kwenye mateso. Sijasema hauombi, na malaika asemi kama alivyoomba. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Malaika asemi kama alivyoombewa. Unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unaombewa, lakini wewe unasema nini?
Hayuko hapa, manake ametoka kwenye ile nguvu ya kaburi. Lakini kwa nini ametoka? Ni kama alivyosema. Wewe umesema nini? Leo ninasema kwa niaba yako, utatoka kwenye mateso kwa jina la Yesu aliye hai. Utatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe utatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Simama juu, anza kuongea, sema nitatoka. Taja mateso yako, anza kuongea, sema nitatoka, nitatoka kwenye mateso haya. Endelea kusema, toa sauti yako.
Rapapapapa, natoka, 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 nitatoka kwenye mateso haya.
Wewe sema, sema, yataje mateso yako, sema, sema, ongea mtu wa Mungu, nitatoka kwenye mateso haya. Endelea kusema
nitatoka kwa jina la Yesu, nitatoka kwenye mateso haya, nitatoka kwenye aibu hizi, nitatoka kwenye kifungo hiki, ninatoka kwa jina la Yesu, nitatoka, wala sitavia hapa, wala sitamalizikia hapa, nitatoka kwa jina la Yesu.
Nitatoka kwa damu ya Yesu. Rabashakata, nitatoka na nitaimba wimbo mpya kwa jina la Yesu. Nitatoka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Rakapasakata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rama mama mama rakapoza prakuta rapapapapa sabababa korapasa rapapapapa sakata rokoposa raposa prakota. Nitatoka kwa jina la Yesu. Rama sabababa rakaposa rabasakata raposa.
Jesus, inua mkono kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Bado bado, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Mimi Joshua, mimi Joshua, nitatoka ndani ya mateso haya, nitatoka ndani ya mateso haya.
Mimi Faraja, Mimi Faraja, nitatoka ndani ya mateso haya, nitatoka ndani ya mateso haya.
Ninasema leo, ninasema leo, nitatoka, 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 nitatoka.
Ninasema leo, ninasema leo, nitatoka, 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 nitatoka.
Amen tena.
Tena amen.
Hayuko hapa kama alivyo. Hata kwa nini watu hawaoni kutoka kwenye mateso yaliyo ndani yake? Hawajasema kutoka, na ikiwa wameongea kitu,
Wameongea kile ambacho kinaendelea kuwaweka kwenye mateso yale.
Malaika anasema najua amekuja kumtafuta yeye aliyekuwa amekufa na walimweka mahali pa kaburi. Sikilizeni, hayuko hapa. Lakini kwa nini hayuko hapa? Hayuko kwenye mateso haya kama alivyo. Manake malaika anajaribu kuonyesha moja kitu kimemuondoa mahali hapa ni yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa anayasema.
Unanielewa? Sema haleluya.
Sijakusikia, toa sauti, sema haleluya. Kumbuka mwanamke Mshunami, Wafalme wa Pili sura ya 4. Kumbuka mwanamke Mshunami, Wafalme wa Pili sura ya 4 anzia mstari wa 8. Elisha anafanya muujiza na huyu mama na mume wake wakiwa watu wazima
wanapata mtoto, mtoto wa kiume.
Na yule mtoto anakuwa, maandiko yatakuonyesha alipokuwa yule mtoto, mstari wa 18 unasema hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda na baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake akiwa shambani, kichwa changu, kichwa changu. Mtoto akiwa shambani
akapata shida ya maumivu ya kichwa, kichwa kikamuuma mtoto.
Mtoto akalia kwa baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Baba yake akafanyaje? Akawaambia watumishi wake, mchukueni mtoto
mpelekeni nyumbani kwa mama yake.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake, akakaa kwenye magoti ya mama yake mpaka adhuhuri,
mtoto akafa. Hebu sema mtoto akafa. Na usisahau ni mtoto pekee. Anakufa mtoto pekee, alafu wa uzeeni.
Mtoto alipokufa, huyu mama anasemaje? Unapoendelea kusoma maandiko yanakuonyesha mama akapanda juu akamlaza yule mtoto aliyekufa juu ya kitanda, akafunga mlango akatoka. Kisha akamwita mume wake akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja kati ya watumishi na punda moja, ili nimwendee yule mtumishi wa Mungu, yani Elisha, kwa haraka, alafu nitarudi tena. Mume wake akamuuliza mke wake akasema, kwa nini unaenda leo? Na leo sio siku ya mwandamo wa mwezi wala sio Sabato.
Mama akasema hakuna neno. Kama unanielewa sema haleluya. Mama hakusema mtoto kafa. Maana mama anachotafuta ni mtoto atoke kwenye kifo. Kama unanielewa sema haleluya.
Akamwambia mume wake, hakuna neno, hakuna tatizo. Nini kinachosimama kwa mwanae? Kinachosimama
hakuna tatizo kwa mtoto. Punga mkono wako kama unanielewa. Ujue haya ndio maneno yaliyomtoa mtoto kwenye kifo.
Ukisoma alipoenda
Elisha na Gehazi wakamuona mama kwa mbali.
Elisha akamwambia kijana wake,
piga mbio kampokee Mshunami, anakuja. Alafu kuna nini? Maana leo sio siku ya ibada.
Gehazi akapiga mbio. Alipomfikia
mama, Elisha alimwambia, muulize mume wako ajambo, mtoto ajambo.
ukifika Gehazi alipofika akauliza mume ajambo, mama akasema ajambo, mtoto ajambo, mama akasema
hajambo. Kama unanielewa sema haleluya.
Kwa kuwa Biblia, utatoka kibibilia kwenye mateso ulio ndani yake sawa sawa na kile unacho.
Mkumbuke Ibrahimu, Mwanzo 22:1 na kuendelea. Mwanzo 22:1 na kuendelea. Mkumbuke Ibrahim. Maandiko yanasema Mungu akaleta jaribu kwa Ibrahim. Akamwambia dhabihu ya safari ni mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Maandiko yanasema
Ibrahimu akatandika punda wake. Mungu anamtaka Isaka kama sadaka kuteketeza. Ni mimi Mungu niliyekupa, ni mimi ninayemchukua Isaka. Ayubu alisema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Ni mimi niliyekupa Ibrahim, ni mimi namtaka kama dhabihu ya kuteketeza.
Maandiko yanasema Ibrahimu akachukua punda, akachukua na wafanyakazi wawili, mahouse boy wawili pamoja na yeye.
Wakaenda. Ukisoma pale maandiko atakuwa mnyesha Ibrahimu akapaona, Mungu akamwonyesha Ibrahimu pale ndio nataka umteketeze Isaka. Ibrahimu alipopaona mahali pale, Ibrahimu alitamka maneno haya kwa wale mahouse boy: ninyi bakini hapa na punda, mimi ninaenda na mwanangu kuabudu kule juu, ila mimi na mwanangu tutawarudia tena. Sema haleluya. Wakati anajua Mungu anataka Isaka akateketee, ila yeye anasema nitarudi na mwanangu. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Walipoenda njiani,
Isaka akamuuliza baba yake, moto nauona, kuni naziona, kisu nakiona, sadaka iko wapi?
Ibrahimu hakusema wewe ndio sadaka Mungu aliyekutaka. Ibrahimu alitamka akasema Mungu atajipatia mwenyewe mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka, ila mimi ninachojua ninarudi na mwanangu nyumbani. Na walipofika kule juu, alipotaka kumtoa dhabihu, Mungu akaleta mwenyewe kondoo. Mwache mtoto, toa kondoo kuwa sadaka, mrudishe mtoto nyumbani kama ulivyo sema. Pigania yako bega, mwambie nategemea unasema nini.
Bado hajakusikia, mwambie imetegemea unasema nini. Sikiliza, hautoki kwa kuwa bado hujasema. Na ikiwa umesema, umeendelea kuongea yale ambayo yanaendelea kukuweka kwenye mateso. Neno lolote kuliongea na limeendelea kukushikilia na kukuweka kwenye mateso, ninalifuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Linafutwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Linafutwa leo kwa damu.
Malaika anasema kama alivyosema mwenyewe. Watu wanatoka sawasawa na wanavyosema. Yesu alisema nilazeni kwenye kaburi, lakini baada ya siku tatu. Umesema nini juu ya haya unayoyapitia?
Njia ya kwanza au jinsi ya kwanza, jambo la kwanza ili kutoka, tamka mwenyewe kutoka kwenye mateso. Jambo la pili lipo hapo kwenye Mathayo 28:1 mpaka 6. Jambo la pili, haribu walinzi wa kishetani katika roho na katika mwili
wanaozuia wewe kutoka.
Fanya vita na chochote kilichoinuliwa kama mlinzi wa kishetani kuhakikisha wewe
hautatoka kwenye mateso.
Ninapenda uelewe, ufahamu ukweli huu. Wakati wowote utaingia kwenye mateso fulani, elewa kwamba ufalme wa giza utaweka roho fulani, utaweka watu fulani, utaweka vitu fulani visimame kama walinzi kuhakikisha
hautatoka kwenye mateso. Kama unanielewa sema haleluya. Unataka kutoka, hakikisha utashughulika na chochote kinachosimama kama mlinzi kuhakikisha wewe hautoki.
Kitabu cha Mathayo ile pale 28, Mathayo 28, lakini sasa utaangalia mstari wa 4 peke yake. Mathayo 28 mstari wa 4, na kwa kumwogopa walinzi. Hebu watu wote sema
walidondoka chini wakawa kama wamekufa. Kama unanielewa sema haleluya.
Walinzi wa nini hawa? Hawa ni walinzi ambao walioua Yesu, waliomsababisha Yesu akae kaburini. Walihakikisha kuna walinzi wanalinda ili asiweze kutoka kaburini. Maandiko anasema malaika alipokuja alishughulika
na Na wanaolinda kuhakikisha hatoki. Leo ninanena kama nabii wa maisha yako.
Mlinzi yoyote rohoni na mwilini anayehakikisha hautoki kwenye mateso hayo adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema leo. Bado hujaomba leo. Mlinzi yoyote anayehakikisha sitoki kwenye mateso haya adondoke kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, shughulika na walinzi hao.
Rabababababa rekepesa prakuta rabashakata, dondoka, dondoka kwa damu ya Yesu. Mlinzi yoyote wa kipepo anayehakikisha sitatoka kwenye mateso haya leo, dondoka, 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 dondoka kwa jina la Yesu. Rabashaka rakatata, wanadondoshwa walinzi wa kipepo walioachiliwa kuhakikisha sitatoka kwenye mateso haya, kwenye kifungo hiki leo haribiwa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, haribu walinzi hao, haribu walinzi hao. Omba, toa sauti yako.
Rakapasakata, dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu. Walinzi wa kipepo waliokaa kwenye malango leo wanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Dondoka leo, dondoka leo kwa jina la Yesu. Rabababa rekeza prakuta.
Jesus, inua mkono kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Toa sauti yako leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Mlinzi yoyote, mlinzi wa kishetani anayelinda ili kuhakikisha sitatoka, familia yangu haitatoka kwenye mateso haya, Mlinzi huyo leo, mlinzi huyo leo anaharibiwa kwa moto, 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 amen, amen.
Mlinzi yoyote, mlinzi wa kishetani Anayelinda kuhakikisha sitatoka, familia yangu haitatoka mateso haya. Mlinzi huyo leo, Mlinzi huyo leo Piwa. Moto, Moto na amen.
Elewa namna ya pili, shughulika na mtu yoyote, roho yoyote na kitu chochote. Baada ya kuingia kwenye hayo mateso, unapoona mtu anashindwa kutoka, sababu ya pili ni hiyo.
Yupo anayelinda kuhakikisha utoke. Usiposhughulika naye, kama unanielewa sema haleluya.
Maandiko anasema kwenye Matendo ya Mitume 12:1 na kuendelea. Matendo ya Mitume 12:1 na kuendelea. Herode akamuua Yakobo, na akiona imewafurahisha Wayahudi akamkamata na Petro akamwingiza kwenye gereza. Hebu watu wote sema gereza.
Maana yake kifungo, sema haleluya. Ili baada ya Pasaka amuue Yakobo, amuue Petro.
Lakini alipomwingiza kwenye gereza, neno la Mungu linasema
akaweka walinzi kwenye mageti yote ya gereza ili wafanyaje? Kuhakikisha Petro hatoki. Kama unanielewa sema haleluya.
Unapoona mtu anashindwa kutoka kwenye mateso fulani aliyo ndani yake, haijalishi anapambana kiwango gani ili atoke, lakini atoke. Moja sababu,
wapo walinzi wa kishetani, wao ndio wanaohakikisha huyu mtu atatoka kwenye mateso haya. Unataka kutoka, jambo la pili, shughulika nao. Huyo unaomba yoyote rohoni na mwilini, anayelinda kuhakikisha sitatoka kwenye mateso haya, dondoka, haribika. Kama unanielewa sema haleluya. Ndio utajikuta unatoka. Ninanena kama nabii wa maisha yako.
Chochote kilichowekwa kama mlinzi kinachozuia wewe kutoka, kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoke kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Dondoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga kelele, sema leo, leo, dondoka.
Leo. Leo. Dondoka.
Endelea kuomba, washushe hao walinzi.
Rababashakata, dondoka, dondoka kwa jina la Yesu. Walinzi hao waliokaa kwenye mlango wote wa kiroho na kimwili leo wanaondoka. Walinzi wa kipepo,
Shusha walinzi hao, shusha walinzi hao. Endelea kuomba.
Ninawashusha kwa jina la Yesu. Rabashakata ramababa, ninawashusha kwa jina la Yesu. Rabababa ramasheketa robuza prakota kwa jina la Yesu. Tunawashusha, tunawashusha kwa jina la Yesu.
Jesus, inua mkono wa kulia juu, sema leo, bado hujaomba, achia sauti yako, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo Jina la Yesu aliye hai.
Mlinzi yoyote, mlinzi wa kishetani anayezuia mimi kutoka kwenye mateso haya, leo, leo, dondoka, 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 dondoka leo.
Mlinzi yoyote, mlinzi wa kishetani anayezuia mimi kutoka mateso dondoka, dondoka, leo.
Amen.
Moto na amen.
Namba tatu na mwisho, maana mimi nakufundisha mambo matatu ili kutoka. Moja, sema. Mbili, shughulika na walinzi waovu wakisha kuweka kwenye mateso fulani. Elewa kwa namna za kiroho
huwa wanaweka tunawaita walinzi wa kipepo kuhakikisha hutatoka. Bwana nikwambie, unaweza ukoko kwenye mateso ya umaskini, na walipokuweka kwenye kifungo hiki wameweka mlinzi kuhakikisha hautoki. Kila unapopata ufunuo, mtu fulani anaweza akawa msaada mikutoka. Ile roho inayosimama kama mlinzi wewe usitoke, inamwai yule mtu. Kama unanielewa sema haleluya. Wewe unapoenda unagonga ukuta. Hizi ni operation za kiroho. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Unaona mtu anaumwa na anaambiwa daktari fulani anaweza akakusaidia, na mtu anapoenda hospitali anaambiwa amesafiri yuko masomoni kwa miezi mitatu. Unisikilize, sifikiri mambo yanatokea yenyewe. Punga mkono wako juu kama unanielewa vitu nakufundisha hapo. Hao ndio tunaita walinzi wa kiroho. Yaani watafanya vyovyote. Nimekutana na watu wanaotafuta, nilikuwa Dar es Salaam, kuna familia inatafuta watoto. Sikiliza, wamekaa miaka miwili sasa, ni vijana wameona juzi juzi. Wanamwamini Mungu kwa ajili ya watoto. Lakini walichokuja kuniambia, Apostle, tunashangaa sana. What? Mke wangu mimi kila akiwa kwenye siku zake za baraka ndio siku ataugua, hamna unachoweza kufanya. Anakuwa hospitali kwenye mikono ya madaktari. Na kama hajaugua, kama kesho anaingia kwenye siku za baraka, siku mbili kabla, ugomvi unaotokea kati ya mimi na yeye, hakuna namna nitakutana na mke wangu. Nyie mnisikilize, maana yake ndio hao ninaowaita walinzi kuhakikisha huyu mama atatoka kwenye hicho kifungo. Kama unanielewa sema haleluya.
Mlinzi yoyote kinyume chako, kinyume cha mtoto wako, adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Usipoelewa hivi vitu watakuchezea. Kama unanielewa sema
haleluya. Watafanya kitu wanaofanya ndio hao tunawaita
walinzi wa kishetani. Punga mkono wako juu kama tunasikiliza.
Hao ndio tunawaita walinzi wa wanahakikisha hutoki. Maandiko yanasema Yesu alipozikwa na wamefunika kaburi, kuna walinzi walikuwa pale. Wanalinda nini? Kuhakikisha hatoki. Malaika alipokuja ili Yesu atoke, aliwalaza walinzi. Maandiko yanasema walidondoka wakawa kama wamekufa. Yoyote anayetakiwa awe kama amekufa ili wewe utoke kwenye mateso, adondoke leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Anasema akawa kama amekufa. Hakuna namna, lazima ushughulike na walinzi wa kishetani
ili uone kutoka kwenye mateso ulio ndani yake. Punga mkono wako kama tunaelewana. Jambo la tatu, jambo la tatu, fungua mlango wa kutokea. Fungua mlango wa kutokea. Fungua mlango wa kutoka kwenye mateso hayo. Na ufungue huo unaomba kufungua rohoni
na mwilini pia. Fungua mlango wa kutoka. Wakati wowote unapojikuta hauko na mateso fulani,
wakati ule unapogundua upo ndani ya mateso, uelewe kwa namna za kiroho
unakuwa umeingia kwenye mateso. Mimi na wewe sasa hivi tumo ndani ya kanisa, tumeingia kupitia mlangoni. Kama unanielewa sema haleluya.
Sasa nataka uelewe, waovu wakisha manipulate na wakafanikiwa kukuingiza kwenye mateso, nataka hilo tendo ulione kama unavyopita mlangoni
na kuingia mahali fulani. Ukishaingia huwa wanafunga mlango, hutatoka mpaka ufungue ule mlango. Punga mkono wako juu. Sasa hivi akitokea mtu akafunga mageti haya, mimi na wewe hatutoki. Na ili tutoke, akili zetu zote zitaelekea malangoni. Sema haleluya.
Na tutakachokuwa tunatafuta ili kutoka
ni kutafuta kufungua malango. Fungua mlango wa kutoka kwenye mateso haya.
Na nimekuambia ufungue rohoni
na ufungue mwilini.
Ukiwa wazi utatoka, lakini mlango usipofunguka hautatoka. Maandiko yanasema Yesu alipomzika, maandiko yanaonyesha kwenye mlango wa kaburi
wakafunga, wakaweka jiwe kubwa. Kama unanielewa sema haleluya. Lile jiwe liliwekwa mlangoni, maana yake mlango umefungwa.
Unaposoma hiyo Mathayo 28:1-6, maandiko yanakuonyesha malaika alipokuja alifungua mlango. Neno la Mungu linasema akaliviringisha lile jiwe, akaliviringisha lile jiwe, manake anafungua mlango. Alipofungua mlango ndio Yesu aliweza kutoka. Sema haleluya.
Fungua mlango. Nisaidie Koberi, piga na bega, mwambie fungua mlango wa kutoke. Unapoomba Mungu nisaidie, na unaenda kuombewa na watumishi wa Mungu, usiwe unasahau kuomba, ninafungua mlango wa kutoka kwenye mateso haya. Maana haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unaombewa kiasi gani, kama mlango wa kutokea kwenye mateso hayo haujafunguka, haijalishi kiwango cha maombi hautatoka. Uwe na maarifa, ni lazima ufungue mlango wa kutokea. Yesu mwenyewe alitabiri pamoja na kunena nitatoka baada ya siku tatu. Walinzi walishughulikiwa wakawa kama wamekufa, lakini ili kutoka
ilikuwa lazima mlango
wa kaburi ufunguliwe. Punga mkono wako juu kama unanielewa kitu nakisema. Unaweza ukaendelea kukaa ndani ya mateso. Na kwa nini huoni kutoka? Ni kwa sababu
mlango wa kutokea haujafunguka. Ninanena leo kwa mamlaka jina la Yesu, huo mlango rohoni na mwilini wa wewe kutoka kwenye mateso hayo uwe wazi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Uwe wazi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Uwe wazi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Uwe wazi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga kelele, sema leo, bado hujaomba leo, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea, funguka, funguka, funguka.
Leo. Leo. Mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea. Funguka. Funguka. Funguka.
Endelea kuomba, fungua hilo lango rohoni na mwilini.
Rababababababakora. Nafungua leo kwa jina la Yesu. Mlango wa kutokea, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Huo mlango wa kutoka kwenye mateso leo funguka. Rabababa rakatatata rabababa rokoposa brakuta, nafungua kwa jina la Yesu. Rama
Jesus. Namna nne mlango wa kutokea
utafunguka.
Namna nne mlango wa kutoka kwenye mateso huwa unafunguliwa. Twende haraka hapo. Moja, unapokuwa unatafuta mlango wa kutokea kufunguka, namna nne utazitumia namna nne. Moja, mlango wa kutoka kwenye mateso. Namna ya kwanza huwa unafungukaje? Moja, Mungu mwenyewe
atakufungulia mlango. Mungu mwenyewe.
Kuna wakati ukiwa ndani ya mateso fulani usio unasahau kuomba ombi ili Mungu fungua mlango wa mimi kutoka kwenye mateso haya. Ikiwa kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Usiwe unasahau kuomba, Yawe, wewe mwenyewe fungua mlango wa mimi kutoka kwenye mateso haya. Namna ya kwanza, Mungu mwenyewe atafungua mlango. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 10, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Korinto wa kwanza 10:13. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu Mungu atafanya mlango wa kutokea.
Kama unanielewa sema haleluya. Anaposema atafanya mlango wa kutokea, maana yake atafungua yeye mlango. Ili hilo jaribu lisikumalize, hilo jaribu lisikuue.
Mungu mwenyewe atafungua
mlango wawe kutoka.
Hivyo namna ya kwanza, omba Mungu. Unapopambana kwa madaktari kupona huo ugonjwa, usione sahau
kuomba Mungu afungue mlango wa kutokea. Ama sivyo utapambana na hautaona majibu yanapatikana. Why? Mlango bado umefunga. Namna nne mlango unafunguka.
Moja,
Mungu hufungua mlango
wa watu kutoka kwenye mateso yaliyo ndani yake. Maana nimekuambia ni mpaka mlango ufunguke. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Yahweh, Inua mikono yote mwili juu, sema Yawe, wewe mwenyewe asubuhi ya leo, wewe mwenyewe fungua mlango, fungua mlango, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea.
Yawe, wewe mwenyewe asubuhi ya leo, wewe mwenyewe fungua mlango, fungua mlango, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea.
Wewe mwenyewe nifungulie mlango, mlango wa kutokea.
Wewe mwenyewe fungulia mlango, mlango wa kutokea.
Endelea kuomba, muombe Mungu afungue mlango. Omba, omba,
Sheketa, Yawe, wewe leo fungua mlango wa kutokea, fungua Bwana, fungua kwa jina la Yesu.
omba, omba,
Raba shabla kota, fungua mlango wa kutokea kwenye mateso haya. Yawe, fungua, fungua mlango Bwana. Oh shababa baba raba sheketa, fungua Baba, fungua kwa jina la Yesu. Raba sheketa raba baba, mlango wa kutoka kwenye mateso haya, fungua, fungua Bwana kwa jina la Yesu. Raba shakata raba baba raba shana kota.
Jesus, inua mikono yote juu, funika macho yako, sema ee Yahweh, ee Jehova, umesema kwenye neno lako, umesema kwenye neno lako, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe utafungua mlango, utafungua mlango asubuhi ya leo, fungua mlango leo, leo, fungua mlango, mlango wa kutoka, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea.
Yawe, Jehova, umesema kwenye neno lako, umesema kwenye wewe mwenyewe, wewe mwenyewe utafungua mlango, utafungua mlango asubuhi ya leo, fungua mlango leo, leo, fungua mlango, mlango wa kutoka, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea.
Amen tena amen.
Amen, tena amen.
Lazima ulipe gharama.
Kama unanielewa sema haleluya. Mimi sikukatazi kuendelea kwenda kwa watumishi wa Mungu ili waombe kwa ajili yako. Sikukatazi kupambana juu ya ugonjwa, kutafuta daktari anayeweza akaleta majibu. Ila unapofanya harakati hizi, ombi lako kubwa, Mungu fungua mlango wa kutokea. Kama unanielewa sema haleluya. Unaweza ukaendelea na jitihada hizo, lakini kama mlango hujafunguka, daktari yule yule aliyemsaidia mtu wa kwanza tatizo kama lako wewe haitawezekana. Yule aliyesaidika mlango wa kutokea ulifunguka. Muombe Mungu akufungulie mlango wa kutokea. Maana namna ya kwanza mlango huo unafunguliwa, Mungu mwenyewe hufungua mlango wa kutoka kwenye mateso. Ikiwa tuko pamoja sema amina tena amina.
Namna ya pili, malaika wa Mungu
atafungua mlango.
Malaika wa Mungu
huwa wanafungua milango ya kutokea.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 12, Petro alipokaa
ndani ya jela na kesho ndio siku ya kumuua, maandiko yanasema usiku huo huo malaika wa Bwana, usiku huo huo malaika wa Bwana akaingia ndani ya jela alilofungwa Petro, akampiga Petro bavuni, akamwambia nifuate, twende zetu. Utasoma walipokuwa natoka, Petro anamfuata malaika nyuma. Malaika alipotangulia mbele, kila akifika kwenye lango, lango linafunguka. Kama unanielewa sema amina. Malaika wa Bwana. Huwe unaachia malaika wa Bwana. Elewa neno la Mungu linasema, je, hao sio roho wale ambao Mungu amewaweka ili wawahudumie waliorithi wokovu? Moja ya kazi ya malaika kwenye maisha yako
ni kukufungulia
mlango wa kutoka kwenye mateso fulani ulio ndani yake.
Utaona alivyofungua mlango wakati wa Petro. Lakini unaposoma Mathayo hiyo 28:1-6, aliyefungua mlango wa kaburi ni malaika. Neno la Mungu linasema malaika
akaliviringisha lile jiwe. Angel. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Malaika wa Bwana. Na Waebrania inasema, je, hao si ndio roho wale ambao Mungu anawatuma kufanyaje? Kuwahudumia waliorithi wokovu. Waraka wa Waebrania sura ya kwanza
mstari wa 14, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa na Mungu kuwahudumu
waliorithi wokovu? Moja ya huduma wanaoitoa ni kufungua mlango wa kutoka kwenye mateso. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Malaika wa Bwana.
Na neno la Mungu linasema jina la Yesu linapotajwa kila kitu kinatii,
kiwe cha mbinguni, duniani au popote, cha mbinguni. Malaika ni viumbe wa mbinguni, lakini kwa jina la Yesu watakutii na watafungua milango. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu.
Bado hujaomba leo kwa jina la Yesu. Enyi malaika, malaika wa Bwana, leo kwa jina la Yesu, fungua malango, fungua malango, fungua malango ya kutoka kwenye mateso haya.
Enyi malaika, malaika wa Bwana, ninanena kwa jina la Yesu, fungua malango, fungua malango, fungua malango ya kutoka mateso.
Endelea kuomba ombi hilo, amuru kwa jina la Yesu. Omba, omba.
Ninawaamuru enyi malaika wa Bwana kwa jina la Yesu, fungua malango kutoka kwenye mateso, fungua malango, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu. Rabababa rakaposha prakonta katika jina la Yesu. Enyi malaika wa Bwana, fungua malango ya kutokea. Rabashekete, ninawaamuru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fungua, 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 fungua kwa damu ya Yesu. Rabashakata ramandandanda rekesha.
Jesus. Namna ya tatu milango ya kutokea inafunguliwa chawi. Nimekwambia moja, Mungu; mbili, malaika; namba tatu, watu walioandaliwa na Mungu
kwa ajili yako.
Watu walioandaliwa na Mungu Yaani kuna watu
Mungu kwa ajili yako. watafungua milango kwa ajili yako na wewe utatoka kwenye mateso haya.
Watu walioandaliwa na Bwana kwa ajili yako. Yaani kuna mtu fulani atatumiwa na Mungu
kufungua mlango, wewe utoke kwenye mateso fulani.
Mungu hutumia watu kusaidia watu. Mungu hutumia watu kufungua milango ili mtu fulani
atoke kwenye mateso. Kama unanielewa, mpe Yesu makofi mazuri. Na ninakubariki mchana wa leo.
Wainuke watu watakaofungua malango kwa jina la Yesu aliye hai. Wainuke watakaofungua mlango kwa ajili yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Elewa, namba tatu, watu. Kuna mahali utatengwa na wewe kwa nguvu zako utafika mwisho. Huo ni namna gani utatoka? Mungu atainua mtu. Kama unanielewa sema haleluya. Atakaye fungua mlango huo, atakaye pambana, atakayefanya kitu, na wewe utatoka kwenye mateso. Hata ninapoongea najua kuna wakati ulinasa na kuna mtu ndiye aliyesababisha wewe kutoboa, wewe kuchomoa. Kama unanielewa sema haleluya. Yaani hata wewe unajua kuna wakati ulinasa kwenye mateso, aliyefungua mlango ni mtu fulani. Mimi najua ulitumia lugha alinisaidia. Leo nakupa lugha ya kinabii, alifungua mlango. Kwa sababu ni tabia ya Mungu kutumia watu kufungua. Ni tabia ya Mungu kuagiza watu rohoni
wakufungulie mlango wa kutokea. Na nimekubariki mchana wa leo, watafungua milango na utatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali wewe umehangaika na haijawezekana, nimekubariki mchana wa leo, anainuka mtu atafungua mlango kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu makofi mazuri kabisa. Yesu.
Watu, angalia kitabu cha Yohana. Maandiko yanasema kwenye Yohana 11:1 mpaka 44, Lazaro akafa. Alipokufa wakazika, walipoweka kaburini wakafunga mlango wa kaburi. Wakafunga mlango wa kaburi mahali Lazaro yupo. Na Yesu anamwambia Martha na Mariamu,
ndugu yenu atafufuka. Kama unanielewa sema haleluya. Lakini issue hapa sio tu Lazaro kufufuka, kwani akifufuka atatoka kaburini?
Je, mlango umefunguka? Ni nani aliyefungua mlango? Maandiko yanasema Yesu akawaambia watu fulani waliokuwepo mahali pale, liondoeni jiwe. Mstari wa 39, Yesu akasema liondoeni jiwe. Yesu anawaamuru watu fulani, fungua mlango ili Lazaro atoke. Kama unanielewa sema haleluya. Mstari wa 41, basi wakaliondoa jiwe. Mstari wa 43, Yesu akasema kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka, akatoka nje, akatoka nje. Anatoka baada
ya Yesu kuamuru watu fulani wafungue mlango.
Ninanena kwa jina la huyo Yesu, watu fulani wafungue milango kwa jina la Yesu aliye hai. Wakufungulia mlango kwa jina la Yesu aliye hai. Wafungue mlango kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu makofi mazuri wewe. Yesu ndiye aliyeamuru watu fulani, liondoeni jiwe kwa ajili ya Lazaro ili Lazaro atoke. Mpaka leo Yesu anawaamuru watu kwa ajili yako. Kuna watu Yesu anawaamuru wafungue milango ili wewe utoke. Kama unanielewa sema amina tena amina.
Hivyo namba 3, watu fulani. Namba 4 na mwisho,
wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unatakiwa uwe na nguvu za kufungua milango ya kutokea. Na ninaposema wewe mwenyewe uwe na nguvu, nataka unielewe. Moja ni wewe kama wewe. Pray, omba.
Maandiko yanasema Paulo
na Sila walifanyaje? Alafu ikafanyaje?
Aliyekuwa kifungoni ni yeye Paulo, ni yeye Sila. Maandiko yanasema waliomba
wakiwa ndani ya kifungo, milango ikafanyaje? Unajua we kwa nini utoke kwenye mateso? Unaomba ila huna nguvu ya kufungua huo mlango. Najua unaomba, lakini there is no power kwenye maombi yako, power yenye uwezo wa kufungua mlango ili utoke. Paulo na nani? Twende Matendo ya Mitume.
Hebu inua mikono yote mlichosema, ee Yahweh, nguvu ya kufungua malango, malango ya mateso, ili niweze kutoka, Nguvu hizo Jehova, ziwe juu ya maisha yangu, Simama juu, inua mikono yote mali juu, maana nataka uwe na uwezo wa kufungua milango ya kutoka.
nguvu ya kufungua milango, malango ya mateso, ili niweze kutoka. nguvu hizo Jehova ziwe juu ya maisha yangu.
Ninamaliza ibada sasa, na ninamaliza ibada kwa kuweka juu yako power. Sema haleluya. Uwe na nguvu ya kufungua milango ya kutokea. Ninataka ukiingia kwenye mateso, oh my God, ukijifungia kwenye chumba chako cha maombi, ukianza kuomba rama kapashakata rakapasa yakatayaka rekapashantarapatayaka,
ukimaliza maombi lango liko wazi. Watu wanakukota nje ya mateso,
lakini uelewe unahitaji power. Paulo na Sila walifanyaje?
Walifungua malango ya jela waliofungwa wao wenyewe kwa maombi yao.
Nenda kwa watu 7 muulize, una hiyo nguvu ya kufungua milango? Hawajafika 7, nenda kwa watu 7.
Lakini panapo usiku wa manane, 16:25.
Matendo ya Mitume 16:25.
Lakini panapo usiku wa manane,
Panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu.
Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo za sifa.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu, Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Wafungwa wengine walikuwa wanasikiliza tu.
Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi,
Ghafla kwa maombi yao pakatokea tetemeko, misingi ikatikiswa, Milango.
hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka.
Unakumbuka wakati wa Yesu, malaika alipokuja tetemeko lilitokea, milango ikafunguka. Hapa Paulo anaomba, kama unanielewa sema haleluya. Kwa kiwango kunatokea an earthquake, lakini panapotikisika ni malangoni tu. Sema haleluya. Makufuli pa msimama juu, nenda kwa tusema, piga baraka, mwambie
pokea nguvu ya kufungua malango. Hajasikia, nenda kwa mwingine, piga bega lake, mwambie pokea nguvu ya kufungua malango ya kutokea.
Mungu ainue mapaulo na masila ya kizazi hiki,
kwamba ukiwaweka kwenye mateso umejidanganya, wataomba na lango la kutokea litaonekana.
Funika Biblia kwa sababu macho.
Inua mikono yote mli juu, sema ee Yahweh,
Ee Yahweh,
asante kwa maarifa haya.
Asante kwa maarifa.
Inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa maarifa haya.
Asante Yawe, asante kwa maarifa, asante Yawe. Umesema watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini sisi umetupenda, umetupa maarifa ya Jehova. Asante Yawe, asante Jehova, asante Bwana. Rama Sabrakota, asante Yawe, asante kwa maarifa kutoka mtumishi wako baba yetu Apostle Joshua. Asante Yawe, asante Jehova. Rakapo Sabrakota,
Jesus, inua mikono yote mbele juu, funika macho. Unaweza kusimama, simama. Ambaye huwezi, una sababu za msingi, endelea kukaa. Ila unaweza kusimama, simama juu. Funika macho, sema Jehova,
Jehova,
mchana wa leo, ninaomba nguvu, nguvu ya kufungua mlango, mlango wa kutoka kwenye mateso haya.
mchana wa leo ninaomba nguvu, nguvu ya kufungua mlango, mlango wa kutoka kwenye mateso hayo.
Sikiliza, mimi sina shida utamuomba Mungu afungue mlango. Sina shida utaamuru malaika afungue mlango. Sina shida utamuomba Mungu akuinulie watu wakufungulie mlango. Ila ninamaliza kwa kukuombea wewe mwenyewe, pokea power. Kama unanielewa sema haleluya. Pokea nguvu ukiwa ndani ya mateso, ukiomba maombi yako yana power ya kufungua mlango wa kutoka kwenye mateso hayo. Unaomba kwa ajili ya mtoto wako hatoki kwa sababu huna nguvu ya kufungua mlango wa kutoka kwenye mateso yake. Hivi kuna mtu mimi ananielewa kitu ninachokifundisha hapa? Hivi kama unaelewa punga mkono wako juu nikuone vizuri vizuri.
Lazima uwe na nguvu.
Kama unanielewa
sema haleluya.
Paulo na Sila ndani ya mateso gereza, maandiko yameweka wazi waliomba, lakini maombi yao, Paulo ana nguvu ya kuomba na nguvu ile inasababisha milango ya mateso kufunguka. Inua mikono yote mlichosema, Yahweh.
Yahweh.
Bado chomba Yahweh.
Yahweh.
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Weka ndani yangu.
Weka ndani yangu.
Nguvu zako.
Nguvu zako.
Za kufungua malango.
Za kufungua malango.
Malango ya kutokea.
Malango ya kutokea.
Yahweh.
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 Wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Weka ndani yangu.
Weka ndani yangu.
Nguvu zako.
Nguvu zako.
Za kufungua mlango.
Fungua mlango.
Mlango wa kutokea. Omba ombi.